Naam, huyu auliza suala asema, kwa mfano kuna kijana yuko nje yafanya kazi Saudia au Ulaya, yani yuaishi nje au hata haishi nje, yani yuaishi mbali na mzazi wake. Aweza kuwa kijana uko Mombasa, mzazi wake uko Lamu, uko visiwani. Yule kijana akawa ana ardhi amenunua mahala au ana project ataka kuifanya, akamwambia mzazi wake, mzazi wake akamwambia mimi niko tayari kukusimamia. Ikawa yule kijana yuwatuma pesa kwa yule mzazi, mzazi huzila yeye. Kijana kila akituma yeye mwambia, ah, mashallah nyumba iko mbali sasa. Na kweli kumbe iko mbali, haianza kabisa. Nini hukumu ya mzazi kama huyu? Na ni kitu gani atakiwa huyu kijana afanye? Tutamwambia mzazi amedhulumu kwa mwanawe kwa kitendo kama hichi. Lakini wewe kijana, kuwa na adabu na mzazi wako alokufanya kitendo kama hichi. Linalostahiki tu sasa, basi mwambie mzazi shukran, hiyo nyumba iliyobakia kama utaimaliza, kama utaizanya, mmekuruhusu. Tafuta mtu mwingine umweke ili aweze kukufanyia hiyo project ambayo kwamba wewe wataka kufanyiwa, ambao uliona mzazi wako hawezi kuiendeleza. Kwa hiyo ikiwa una mzazi namna hiyo, wewe wampelekea pesa, lakini yeye pesa hazifanyii lile utakalo, wewe hufai kumtukana, hufai kumkosea heshima, hufai kumkejeli. Wewe lifaalo ni kumwambia Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akusamehe kwa ulioyafanya. Na hata uzuri usimwambie, umeshalijua hilo, katisha sasa, tafuta ndia nyingine. Lakini mzazi atakwenda kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo kama hichi, kwa sababu alimuahidi na hakutekeleza ahadi. Wala hatuwezi kumwambia kwamba yeye kijana na mali yake ni haki ya mzazi. La, ilikuwa amwambie mimi nina shida fulani, mimi nina mahitaji fulani, mwanawe amsaidie au asimsaidie, itakuwa ni jukumu la mtoto. Lakini kutumia utapeli, lete mimi nitakusimamia, lete mimi nitakujengea, lete mimi nitakufukulia, asifanye lolote. Hunu ni utapeli, ni urongo na atakwenda kuhesabiwa. Na sisi vijana, sisi watoto ni kuheshimu wazazi kama wazazi. Mimi siku zote husema futa kosa kwa ajili ya undugu, usifute undugu kwa ajili ya kosa. Huyu ni mzazi, usifute ule kwamba ni mzazi kwa ajili ya kosa. Futa lile kosa, abakie ni mzazi, usimpe tena. Sasa mwanangu, kama anataka kufanya jambo lolote, bwana mmetubia, mwambie la mzazi, shukran, Mungu akubarikie. Sio a bwana a sitaki tena, kile nitambayana kile numayana hakinitambai tena. Usimkatie katie maneno. Wewe muheshimu na muombee msamaha, Mungu amsamehe, na Mungu atakubarikia, atakutolea ndia nyingine. Ahsantum. Kuna swala jingine la mwisho?